Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, usifananishe maisha yako na mtu mwingine. Kuwa wewe, jiamini, kuwa mwenye furaha maisha yako yote. Mpenzi mtazamaji, maelezo haya yatakujia kupitia kisa hiki cha kunguru chenye mafundisho. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote nikuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Allah atusamee sisi pamoja na wazazi wetu. Mpenzi mtazamaji, nikuombe pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kupitia kisa hiki cha kunguru utajifunza ya wewe kuwa wewe, usifananishe maisha yako na watu wengine. Mpenzi mtazamaji, siku moja kunguru alikaa hali ya kuwa ana huzuni sana, hajui namna gani ataingiza furaha, kwani hakukuwa na ndege ambaye anampenda. Alijihisi mwenye kukosa bahati kutokana na rangi yake. Siku moja kunguru alikaa juu ya mti. Kunguru mwenzake akamuona mwenye huzuni sana, akamuuliza, nini tatizo? Kunguru akajibu, hakika mimi ni ndege ambaye sina furaha. Sina furaha na maisha haya. Kuishi kwangu sio bora, kufa kwangu ndio bora, kwani sina furaha kabisa. Kunguru mwenzake akamwambia, je, unataka uwe na furaha? Kunguru mwenye huzuni akajibu, ndiyo, nataka kuwa na furaha. Kunguru yule ambaye hana huzuni akamwambia, kabla sijakupatia furaha ambayo unaitaka, kwanza nenda kwa bata, kisha mwambie wewe ni ndege ambaye mzuri, mweupe na mwenye furaha zaidi. Kunguru kwa sababu alikuwa anahitajia furaha, akatoka akaruka mpaka kwa bata. Alivyofika kwa bata akamwambia, hakika wewe ni ndege mzuri, rangi yako nyeupe inaonyesha wewe ndiye ndege mwenye furaha zaidi. Bata akajibu, hakika usikuchanganye huu weupe, sina furaha hata kidogo. Nimepewa rangi moja tu, ninahisi moja kwa moja ndege mwenye furaha zaidi ni ndege kasuku, kwa sababu ndege kasuku Mungu amemjalia, amepewa rangi nyingi na watu humpenda kasuku kuliko mimi. Kunguru akatoka akaenda mpaka kwa kasuku. Kunguru alipofika kwa kasuku akamwambia, habari rafiki yangu, wewe inaonekana ni ndege mwenye furaha zaidi duniani kuliko ndege wote. Kunguru akajibiwa na kasuku akamwambia, hapana rafiki yangu, hizi rangi zangu ndio zinaniponza. Hakika watu huja kunitega na kunikamata na kunipeleka katika viota vyao vya nyumbani, kitendo ambacho mimi sikitaki na siishi na uhuru. Mimi nahisi ndege mwenye furaha zaidi ni ndege tausi. Kunguru akatoka akaruka mpaka kwa tausi. Alivyofika kwa tausi, kunguru akamwambia, hakika rafiki yangu, wewe ni ndege mwenye furaha zaidi duniani kuliko ndege wote. Hapa pia nashuhudia maelfu ya watu wanakuja kukutazama kila siku katika zoo hii. Hakika wewe unapendwa zaidi na watu. Tausi akajibu kwa huzuni, hapana rafiki yangu, sina furaha. Rangi yangu pamoja na umbo langu ndio linaniponza. Watu hunikamata na kuniweka sehemu kama hizi ambazo zinanifanya siishi kwa uhuru. Ninatamani kuwa kama wewe. Hakuna mtu ambaye anakushughulikia, hakuna mtu ambaye anakutafuta, hakuna mtu ambaye atakukamata na kukuweka kizuizini kama alivyoniweka mimi. Ninawish, ninatamani siku moja niwe kama wewe. Ninatamani siku moja niwe kama kunguru ili niweze kuishi maisha yangu kwa furaha na uhuru. Hata kama leo ningekuwa na uwezo wa kuishi kama kunguru, basi ningejigeuza kuwa kunguru ili niweze kuishi kwa uhuru na furaha zaidi. Kunguru maneno haya ya mwisho, na baada ya kupita katika ndege wote hawa watatu, alipata mazingatio na alipata kujifunza kwamba inatakiwa wewe mwenyewe ujikubali na ujiamini jinsi ulivyo. Usijifananishe maisha yako na mtu mwingine. Hii ndiyo njia nyepesi ya kutengeza furaha wewe mwenyewe. Hakika kunguru alitafakari, na kweli kunguru anaishi kwa uhuru. Hakuna mtu yoyote ambaye anamtafuta kumkamata kama anavyotafutwa kasuku, anavyotafutwa bata, anavyotafutwa tausi. Hakika kisa hiki kifupi kina mafunzo ya kujifunza kujikubali kuwa wewe, kutokufananisha maisha yako na mtu mwingine. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa ndio mwisho wa kisa hiki kifupi ambacho kina mazingatio. Mpenzi mtazamaji, jikubali wewe mwenyewe ili uweze kuishi kwa furaha na amani na kufurahia uhuru wako ambao uliokuwa nao. Usitamani maisha ya mtu mwingine ambayo huyajui undani wake. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa niseme wabillahi tawfiq wa aqul lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhibbukum bila hudud.